Tuna haki ya kujivunia. Tunajua sio kazi ndogo, maana tunaweza kusema kwamba nusu fainali sio ya kila mtu. Hatuwezi kusema sio ya kila mtu, sio ya kila timu. Ile kitendo cha sisi kufika ni jambo la kujivunia. Ndio maana unaweza ukaona kwamba kwa kweli ndani ya nchi yetu na niseme ndani ya Afrika Mashariki Kati mpaka sasa sisi ndio wawakilishi tuliobakia tukiwa katika ngazi ya nusu fainali. Ni jambo la kujivunia kwa wetu mashabiki, viongozi wetu na ambao tumewapa dhamana ya kutuongoza kwa mafanikio haya ambayo wameshafikia mpaka sasa hivi. Kwa kweli tunashukuru sana viongozi wetu kwa jinsi ambavyo wametufikisha mpaka sasa hivi. Hakika tunalo kujivunia katika msimu huu kwamba tuliweka historia ya kufika mpaka hapa na tunaamini tunaweza tukafanya makubwa zaidi ya haya ambayo yanaonekana mpaka sasa hivi. Ndio.
Kuelekea mchezo wa tarehe 10 pengine kwa namna ambavyo timu yako ipo, unaona mnaweza mkapiga hatua mbele?
Kwa ujumla sina mashaka na ubora wa kikosi changu, sina mashaka na uimara wa uongozi wetu kuanzia ngazi ya taifa, mkoa mpaka katika ngazi ya matawi kama hivi. Naamini kabisa tuna benchi zima la ufundi, wanafahamu wanachokifanya, wameandaa timu vizuri kuelekea tarehe 10 na wanafahamu umuhimu wa mchezo huu kwa ajili ya klabu yetu, kwa ajili ya historia ya klabu yetu, lakini zaidi sana kwa ajili ya mafanikio ambayo tumejipangia katika msimu huu. Kwa hiyo kuelekea mchezo wa tarehe 10 sina mashaka, naamini ushindi mnono upo, na kama ambavyo tumejipanga safari hii sasa katika hatua ya nusu fainali tunajua tunaanzia nyumbani. Jukumu kubwa ni kuimaliza mechi katika mechi ya nyumbani, sababu mcheza kwao hutuzwa. Lazima tuhakikishe kwamba tunapokwenda katika hatua ya marudiano, katika ile mechi ya marudiano kule Afrika Kusini, tuwe tuna mtaji wa kutosha ambao utatupa nguvu ya kuweza kuulinda na kupigania ili kuvuka nafasi hii kwenda kwenye hatua ya fainali na hatimaye kulichukua kombe kwa sisi. Asante sana. Naam.
Wewe niongee mimi. Wananchi, mimi nashukuru wananchi wenzangu mkoa wa Mwanza na nchi nzima ya Tanzania. Of course mimi niko kwenye grupu la 4G ambao ni makao makuu yako Dar es Salaam. Tunaisapoti Yanga na hapa mimi nimetoka Nyasaka, ni bodaboda ameniambia kuna tukio liko huku Igogo, nikachoma mafuta yangu kuja kuwasapoti hao ndugu zangu. Kwa hiyo tunachokisema kwamba Yanga kwenye nchi hii ndiyo timu ambayo inaonyesha mafanikio na tunaingia fainali na kuonyesha kwenye hilo. Mimi natoka Bugando kwanza, ni mwajiri wa Bugando. Tunafungua tawi Bugando, lakini pili tunasapoti Yanga kwa namna yote au namna nyingine. Mwanza tumeshajiandaa kwenye game ya tarehe 10 Jumatano tunaenda, tumeshajichangisha, tunaenda kuisupport timu yetu. Nashukuru kwa hiyo. Yanga moja, Yanga ni moja, hakuna mtu akuweza kutushinda sisi. Naitwa Nelson Agustini.
Francis Faustini Jeremia, ni shabiki wa Yanga kindakindaki kutoka tawi la Tafico. Furaha yetu ni kubwa sana kwa sababu hii hatua tumekuwa tukipigania sana, tumekuwa tukitoka hatua ya awali, lakini kwa sasa hivi kwa vile tuna kikosi kizuri, benchi la ufundi zuri, pamoja na uongozi imara wa Engineer Hersi, tumefikia hatua ya nusu fainali ambayo wenzetu wamekuwa wakifeli, lakini sisi kwa nyakati hizi ambao tunakuwa na kikosi kizuri tumefika hatua ya nusu fainali. Ni furaha kubwa, mashabiki unaona kama sasa hivi tunakuwa na sherehe kama hii, kwa sababu hii hatua ni kubwa sana ambayo timu ya Tanzania yoyote haijawahi kufikia. Ni Dar es Salaam Young Africans ndio wamefikia hii hatua.
Neno lako kwa wapinzani wenu, watani wenu wa jadi, ungependa kuambia nini katika hatua?
Hawana chao.
Sisi tunaomba watusapoti tu kwa sababu sisi ni wawakilishi pekee tuliobaki katika hii hatua Afrika Mashariki na Kati. Sisi ndio wawakilishi pekee wa East Africa and Central Africa.